Tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninafurahi mara tena kwa muda mzuri ambao tunaupata ili tujifunze neno kwa kile kipindi chetu cha mashauri, mafundisho na mahubiri. Na tulipenda leo tujifunze katika kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 3. Tunaanzia kwa mstari wa kwanza tunashuka hadi mstari wake wa 4. Tutaona hapa ni habari za Nikodemu, mkuu wa dini ya Kiyuda, ambaye anaenda kumuona Yesu. Yesu anajaribu kumwambia kwamba inampashwa azaliwe mara ya pili. Kweli alikuwa anamwamini Yesu kulingana na ishara ambazo Yesu alikuwa anazifanya na jinsi alikuwa anamuelewa, sababu Yesu alikuwa mtu tofauti na watu wengine, hasa watu wa dini na wakuu wa madini na viongozi tofauti wa dini. Yesu alikuwa tofauti kabisa sana, sababu kila mahali kwenye alipita palikuwa ushuhuda unatokea. Aliponya wagonjwa, alifanya watu wengi wanageuza njia, alijaribu kuonesha kile alicho ya kwamba ye hakuja kama mtu wa kawaida, lakini alikuja kama Mesi aliyepakwa mafuta ili awatoe watu kwa kongwa ya shetani na utumwa wa dhambi. Na wakati wa moja wameelewa hivyo, wengine walikuwa wanamkaribia. Miongoni mwa hao wakuu wa dini kuna watu walikuwa wafuasi wa Yesu kwa siri, ingawaje walikuwa wanapenda kuionyesha wazi, sababu dini ilikuwa na nguvu, na kama wangeonyesha mpango upande wa Yesu, dini yao ya Kiyuda ingebomoka. Sasa ilikuwa dini yenye uwezo mkuu na ilikuwa inatumika na utawala wa Kiroma. Na Yesu wakati alijitokezea alikuwa kama mtu ambaye anakuja kuleta mageuzi au mabadiliko au kupinza nguvu ya dini na utawala huyo. Na wakati Nikodemu ameguswa, aliamua mwenyewe ya kwamba acha niende kumuona huyu ambaye ni mwalimu, si kama wengine, ni nabii, ni Kristo. Acha niende nimuone magharibi hii. Akajificha polepole, akaenda magharibi nje ya watu wengi hawamuone. Akasema acha niende saa hizi nisikie Yesu ataongea nini na mimi. Na kweli alipomfikia akamwambia kile ambacho anajua kwake. Ni tutasoma kwanza kwa Biblia ya Kifaransa, Injili ya Yohana 3, tuanzie kwa mstari wake wa kwanza. Acha nisome kwa Biblia yangu ya Kifaransa hapa, inaongea nini? Inasema hivi: Évangile selon Jean, chapitre 3, depuis le premier verset jusqu'au cinquième verset, jusqu'au sixième verset. Inasema hivi: Mais il y eut un homme d'entre les pharisiens, nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui vint, lui, auprès de Jésus de nuit et lui dit: Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. Jésus lui répondit: En vérité, en vérité, je te l'ai dit, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume des dieux. Nicodème lui dit: Comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus répondit: En vérité, en vérité, je te l'ai dit, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume des dieux. Car qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Amen. Ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est esprit. Tunasikia mazungumzo kati ya Nikodemu na Yesu Kristo. Nikodemu alijaribu kuja na akasema lazima ni muone Yesu, sababu nilisikia habari zake, miujiza mingi anaifanya na ana masemi ya ajabu, ni mwalimu kiwango cha juu sana, lakini acha niende kumuona. Yesu akamwambia habari za kuzaliwa mara ya pili, habari za wokovu. Na katika kumwambia habari za wokovu, alitaka amtofautishie dini na uokovu. Dini ni kushiriki mambo ya Mungu huku nikiongozwa na mwili, nikishiriki mambo ya Mungu bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ni kushiriki mambo ya Mungu na sijawahi kukutana na Yesu Kristo binafsi ili apate nafasi ndani ya moyo wangu. Tunajua kwa Adamu wa kwanza dunia yote nzima iliingia chini ya utumwa wa shetani na utumwa wa dhambi, na kwa njia ya Yesu Kristo ulimwengu mzima na watu wote wanatoka chini ya kongwa ya shetani wakati watampokea yeye kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Ni hapo Nikodemu alimwendea Yesu akamwambia, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na kama mtu akuzaliwa kwa roho ni vigumu sana aone ufalme wa Mungu. Tunaona mwanadamu alipofanya dhambi kwa njia ya Adamu, alionekana kama mfu mbele za Mungu. Anaweza kutembea katika mwili, lakini katika roho ni kama amekufa. Na Yesu Kristo alipokuja ni ili atoe watu katika ile hali ya kufa kiroho na wafanye kuwa hai mbele za Bwana. Na wakati atawafanya hai mbele za Mungu, ni hapo watahakikisha kuwa na uzima wa milele ndani yao na wanaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Na wakati wanampokea Yesu katika maisha yao, mara moja hali ya maisha yao kwa ndani inageuka. Hukumu ambayo ingekuwa juu yao inafutwa. Uwezo wa dhambi ungekuwa juu yao unashindwa nguvu, sababu huyu Kristo mwenyewe ndiye alisimama na alikuja kufanya hiyo kazi, kuwatoa watu chini ya kongo ya shetani na kuwaweka huru. Awatoe chini ya utumwa wa dhambi na chini ya utumwa wa shetani na wafanye kuwa watu uhuru. Nikodemu aliuliza swali akasema, inawezekana mtu arudi katika tumbo ya mama yake na huku tayari alishakuwa mzee? Kama yeye binafsi alikuwa ashakuwa mzee kwa miaka na alikuwa mtu mzima, ameshakomaa, ameshasogea kwa miaka, na alijifikiri kweli huyu mtu mimi namuamini, nakubali neno lake, miujiza yake ni tofauti kabisa na ile ambayo nimeona kwa watu wengine wa dini. Na yeye anasema ni mwalimu, ni nabii, ni rabii, ni mwalimu toka Mungu, na kweli mimi naamini hiyo. Lakini sasa itawezekanaje nizaliwe mara ya pili? Ni kama nimeshakubali. Nikodemu, Yesu akamjibia akamwambia, kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Kama mtu asingelizaliwa kwa roho na kwa maji hawezi kurithi ufalme wa Mungu. Na hapo Yesu alitaka kuhakikisha ya kwamba dini haileti uzima, lakini roho ndiye analeta uzima. Nilipenda kuongea na watu tofauti ambao tunashiriki madini mbalimbali na kushiriki makanisa tofauti, na watu wanaweza kuwa wamezaliwa katika watu wanashiriki madini na watu wanashiriki makanisa tofauti, lakini hao wanaifanya huyo ushirika au huyo Ukristo kama jamii, kama dini iliyozaliwa ndani, kama ushirika wa ndugu zangu, kama mutualite yetu. Lakini ni tofauti sana kuishiriki dini pasipo Yesu, hakuna uzima ndani. Cha kwanza kinatangulia ni kusikia Injili, kusikia neno la Mungu, na baada ya kulisikia naacha moyo wangu uguswe, na moyo wangu unapogusa nakamata maamuzi ya kugeuza maisha, ya kuachana na maisha ya kutumiwa na kuwa mtumwa wa dunia na wa dhambi, ili nielekee Yesu apate kuyatawala maisha yangu. Hiyo ndio tofauti. Na wakati nakubali kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, mara moja ghafla ndani yangu panageuka, na nilikuwa na maisha ya zamani na ngojea hukumu, na huku mara moja nageuzwa, naanza upya mbele za Mungu. Nilikuwa mfu mbele za Bwana na ninafanana mara moja mtu hai machoni pa Mungu. Ninafanyika upya, ninakubaliwa na Baba, ninaanza safari na hatua mpya pamoja naye. Ushirika wangu ambao ulikuwa uliharibika kwa Mungu mara moja unatengenezwa tena. Sikukuwa na ushirika, sikukuwa na urafiki na Mungu, Mara moja Mungu ananikubali kwa njia ya Yesu Kristo, sababu nilimpokea katika maisha. Lakini naweza kufanya miaka nashiriki tu dini, naingia natoka, hata wakati mwingine nashiriki hata kuimba, nafanya mambo mengine ndani, lakini kama sikuwahi kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha, ni kazi bure. Biblia inasema aliye na mwana iko na ushuhuda, hakosi ushuhuda. Nikimpokea Kristo nitakumbuka siku gani nilikutana naye, sababu patakuwa kuanza kupya kwa maisha. Historia itakuwa iligeuza na kamata mwelekeo mwingine, maisha mapya yatakuwa yameanza. Na hapo lazima nijue, nikumbuke wakati gani nilikutana na Yesu nikaanza maisha mapya. Ndio maana kutakia mpendwa unaishiriki dini tofauti, unaingia pale na pengine katika ibada tofauti, ninaweza kukuuliza swali, kweli ulishakutana na Yesu ukampokea Bwana kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Sababu kinachozaliwa kwa mwili ni mwili na kinachozaliwa kwa roho ni roho. Lakini watakaomuona Mungu na watakao kwenda mbinguni, watakaoingia katika ufalme wa Mungu ni wale waliozaliwa katika roho wakafanyika kuwa wapya. Katika Adamu wa kwanza wameshindwa, na katika Kristo Yesu wanashinda. Katika Adamu wa kwanza wamekata ushirika wao na Mungu, katika Yesu Kristo wakatengeneza urafiki tena na Mungu. Nakutakia ukubali Yesu Kristo katika maisha yako awe Bwana na Mwokozi wako. Utavutwa katika kitabu cha hukumu ya milele na utaingia katika ufalme wake Mungu. Maisha yako yatageuzwa ghafla na utakuwa kiumbe kipya. Ya kale yatapita yote na sasa yatakuwa mapya. Ninakutakia hiyo. Mungu azidi kukutendea mema, akupe nguvu ya kuamua na akusindikize katika kushinda, ili utoke katika dini na uingie katika maisha na jamaa ya wana wa Mungu ambalo ni wa Kristo. Ninakutakia hiyo. Mungu akutendee mema. Ubarikiwe.